Ningependa nizungumze kwa habari ya mwaka 2023 ambapo ni mwaka huu ambao kila mtu ana matamanio ya kufanya kitu fulani katika mwaka 2023. Lakini mimi kama mtumishi wa Bwana, kwa neema ambayo Mungu amenipatia, ningependa kuzungumza maneno machache ambayo huenda yanakuhusu wewe. Kama yakuhusu wewe, basi yanamhusu hata jirani yako. Kama yamhusu jirani yako, basi yanamhusu ndugu zako wengine. Na tungeona kabisa kwamba katika mwaka huu ni mwaka ambao wa ishara nyingi, ni mwaka wenye ishara nyingi, kwa maana ya kwamba ni mwaka ambao kuna vita kubwa ya miungu. Kwa sababu gani nasema kuna vita kubwa ya miungu? Turejee katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya pili, Ufunuo sura ile ya pili mstari ule wa 14 nasema kwamba lakini ukisoma mstari wa 12, na kwa malaika wa kanisa iliyopo Pergamo andika, haya ndiyo maneno yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Maandiko yanasema kwamba unalishika jina langu, lakini upo katika kiti cha enzi cha Shetani. Na mwaka huu ni mwaka ambao watu wanalishika jina la Mungu, lakini wapo katika kiti cha enzi cha Shetani. Ina maana kwamba kutakuwa na ishara nyingi katika makanisa yetu na katika maisha yetu ya kawaida. Mifumo ya maisha itazidi kubadilika. Mifumo ya maisha itazidi kubadilika. Na katika serikali mbalimbali kutakuwa kunatungwa sheria tofauti tofauti. Sheria zitaanza kubadilika katika mataifa ya Afrika, katika mataifa ya Ulaya. Kuna baadhi ya sheria zitabadilika. Sasa kwa nini nasema hivyo? Ukisoma katika kitabu hichi cha Ufunuo, maandiko yanasema kwamba na pajua unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu. Maandiko yanasema kwamba unalishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu. Sasa mimi nachosema kwamba tuzidi kushikilia imani, kwa sababu mataifa haya yataenda kubadilishwa sheria za kimwili. Kwa mfano, umezoea sheria fulani inakataza kitu fulani, sheria fulani inapinga kitu fulani, lakini jinsi ishara zinavyozidi kuendelea, baadhi ya mataifa yataanza kubadilisha hata mifumo ya kuabudu, baadhi ya mataifa yataanza kubadilisha hata sheria za nchi. Lengo ni kumshika Kristo imani yake. Lakini ningependa kukuachia ujumbe ambao unapatikana katika kitabu kile cha Luka sura ya 22 mstari wa 32. Maandiko yanasema kwamba lakini nimekuombea wewe. Ukisoma mstari wa 31 akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani awataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Maandiko anazungumza, anamwombea Petro kwamba imani yake isitindike atakapoongoka ili aweze kuwasaidia na wenzake. Sasa wewe Mkristo unapaswa kusimama, kwa sababu sheria nyingi za nchi zitabadilishwa. Vile vitu ambavyo vinaonekana vya ajabu ndivyo vitakavyopewa kipaumbele na wakuu wa nchi, marais wa nchi, wa mawaziri wa nchi, wabunge wa nchi, nchi kubwa kubwa na nchi ndogo ndogo. Hii ina maana kwamba watu imani yao itaongoka, ina maana kwamba imani yao itashuka, itatindika. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ndugu zangu, huu mwaka ni mwaka wa ishara. Tuweni makini sana, tuweni makini sana. Ningependa kukuombea wewe na uliyesikia ujumbe huu kapate kuweza kuambia na mwenzako kwamba wazidi kuomba sana. Asanteni.